6 billion point 1 mita square 4400. Huo ni mkubwa hapa, inakuwaje?
Na hiyo ni baada ya negotiation
Baada ya hiyo maana yake 6 ni baada ya negotiation.
kuja 9,
Ilikuja 9. Mbona unit cost kubwa sana pa square?
ndio maana kukawa na negotiation mwisho
Sasa hivi
ilikuwa kwenye 6.
hata hivyo architect, hata hivyo mimi I'm not engineer, I'm not architect, but I'm economist. Sawa? That's my problem. Sawa? Lazima tuelewane hapa, sawa? Nyie SumaJKT, kwa nini tunataka mtulie 6.1 ni jengo? Chini tunaenda mita ngapi?
Mita 2 kwa footing ni mita 2, mita 2, afu ile strip foundation ni mita 1.5. Na hapa tumeshapata variation ya kucut kwa sababu design ya jengo ilidesigniwa kwenye sehemu ambayo ni flat, ila sasa site yenyewe kulikuwa kuna site unavyoona haiko flat.
No, bwana, hapa hakuna flat hapa.
Hapa sio flat
Tafadhali rafiki yangu engineer. Hii sio flat.
kweli, kwa sababu kutoka kule mpaka huku kuna utofauti wa mita 2.08.
Shida yangu ni nini? Mbona gharama ni kubwa? Kwa sababu gani? Mimi fedha hiyo sina. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba hili jengo haliishi. Yaani mahesabu mliopiga nyinyi, maana yake hili jengo nini? Haliishi. Maana yake mtaka mfanye liwe ghost project, mzimu ambao utakuwa nini? Hauishi. Kama mmesema 6 billion wakati mimi nina 3 billion, ina maana mnanishawishi kwamba jengo hili lisishe.
Mbili.
Na nyinyi wote ni watu wa serikali, SumaJKT mtu wa serikali, TBA mtu wa serikali. Unajua kwamba tuna bilioni 3, mmekuja katika bilioni 9, bilioni 6, maana hii project hamtaki aishi. Iwe kama miradi mingine ya serikali, miaka 5, miaka 6 mradi unajengwa hauishi.
Lakini kwa hapo kuendana na BOQ na specification za materials ambazo inabidi zitumike hapa, inamaanisha tukitaka kumaliza kwa hiyo budget ya 3 billion, maybe to reduce square meter za jengo, kwa sababu kwa hii square meter tukisema tujicommit kumaliza kwa hiyo 3 billion, kwa hiyo 3 billion tutapigwa pingu.
Sio na maana hiyo. Maana yake hapa ni designing, construction by designing method. Sio wataalamu ndio nani eh? Tuna design huku tunafanyaje? Tunajenga. Na hiyo mimi ndio hoja yangu. Mimi sio engineer, ndio hoja yangu. Mimi ninachotaka hapa hospitali. Sasa nyinyi mlipokuja ni kwamba hiyo hospitali itakuwa haishi. Sawa? Isipoisha malengo yatakuwa nini?
Hajatimia.
Hayakamiliki. Kwa hii approach nyinyi wataalamu wetu mliokuja naye, mimi naona kwamba ile jengo litakuwa haishi. Ndio maana nikauliza kama jengo square mita square ngapi?
4,000.
4000. Ni hapa inasema 4000 ngapi? Iko wapi? Engineer, iko wapi? Iko wapi? Nataka nione. Maana ni kwa sijaona ndio maana nimesema ni 4000 gross floor areas 4661. Sasa hapo maana yake mnashawishi ile jengo nini? Haliishi. Na mimi expectation kwa sababu najua TBA wewe ni mtu wa serikali, SumaJKT ni mtu wa serikali, fedha zimetoka serikalini, jengo litaisha. Sasa hapa ninapolipeleka jengo haliishi.
Na labda samahani kidogo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba labda niongezee hapo hapo kwa ilikuwa kwa utaratibu wa kisheria waliokuwa wameweka, tulikuwa tufanye negotiation kati ya halmashauri na wao. Kiukweli hata mimi nilishtuka sana kwa hii bilioni 6, na ndio tulikaa kikao kuona ni namna gani tunaweza fedha tulionayo ikafanya kazi husika. Sasa tulichoshauriana tukasema, hebu hizi fedha ambazo tumezitoa sasa milioni 900, kazi ziwe kama ni zitatureflect kuona uzito wa kazi. Kazi ifanyike kwa hii milioni 900, tuone tumefika wapi wakati negotiation inaendelea. Na ndio maana mpaka sasa bado hatujaweza kufunga mkataba, tuko na MOU. Kwa hiyo bado hatuko katika kufikia katika maamuzi sahihi ya kazi hii. Lakini hata mimi Mheshimiwa Waziri Niseme ukweli, fedha nimeiona ni nyingi na nimezungumza na wadau wenzangu, kwa sababu sisi wote ni serikali kama ilivyotuelekeza. Kuna haja ya kuja kukaa chini na kuona nini tunaweza kufanya kwa fedha iliyotolewa na Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu gani? Mimi nakubali jengo ni kubwa, sawa eh? Ukiangalia floor yake nakubali jengo nini? Jengo ni kubwa. Lakini bado na hoja yangu ni kwamba je, project itaisha? That's my special concern. Je, jengo litafaje? Litaisha? Sasa mimi shida yangu kubwa ni mzee wangu hapa. Sawa? Ama sio? Unit price sasa hivi tunaenda ngapi?
Ni 400,000, 403, 403.
Eh? Unit price ya mita square moja.
Ndio.
Eh? Ndio maana nimeuliza 1 billion ikiweka hapo huwezi kupata 6.1 billion. Hilo mimi ndio shida yangu. If we have a standard, sawa? A unit price kama 1 billion 1 billion point 2 mfano. Hata ukiingiza hapo bado huwezi kupata 6.1. Na hata mliposema mmesema 9, hiyo 9 mmepataje? Manake 9 akisema 9 manake mnaniambia kwamba sasa hivi mita square moja, sawa? Contractor estimate manake mna range katika nini? 2 billion plus. Kama mwanzo discussion yenu ilianza katika 6 billion, wakati mnajua kwamba hapa mita square ni ngapi? 4,200. Kwa hiyo unit price contractor estimate manake unit price ilikuwa inaenda karibuni 2 billion. Je, kama hivyo na hili ni jengo la serikali, tutajenga? Geological analysis report inasemaje?
Achimbe mita 2 kwenda chini. Achimbe mita 2 kwenda chini.
Ndio. Mimi shida yangu sasa, nyinyi wote wataalamu, sawa? Bado mimi bado nini? Naona kweli kazi imeanza, lakini shida yangu katika hii cost. Shida yangu mimi katika hii cost. Otherwise huu mradi utakuwa kwamba Uhuru Hospital imejengwa lakini nini? Haijakamilika. Sawa? Na mimi objective yangu ni kwamba mwakani hapa tuone jengo limesimama, watu wanaanza kupata huduma. Kwa huku wataalamu mlipotupeleka bado naona kama nini hatuna nini. Na kama ingekuwa ndo hivyo nilikuwa yani ndio kama nilikuwa manake hapa hata hiyo design yenyewe imechukua muda mrefu kweli ya kudiscuss design mpaka siku ile nikatoa maelekezo kwa nini jambo halishi. Yaani kiasi kwamba natamani kwa basi bora tungeweka majengo yetu ya mabehewa tu. Sawa? Tungeweka hata majengo yetu ya nini? Ya mabehewa tu. Tunaenda kuyaona kule wapi? Mloa. Japo sio haja yetu ya kujenga hapa. Maana hapa tukataka hatutaki ujenzi wa mabehewa. Hapa tutaka majengo nini? Yalikuwa standard. Lakini sasa kwa cost, yani napata akili kama bora tungejenga majengo kama Mloa pale tuna majengo yale yote kwa 1.5 billion. 3 billion maana hapa tungefanya kitu chochote. Alafu hata ile jengo kubwa ningesema litakuja baadaye, tutaweka huko nini front view. Hiyo tutajenga huko nyuma. Kama ni hivyo sasa ninavyonishawishi. Mimi sio engineer, lakini mawazo yangu ya kijafo jafo natamani hivi. Kwa sababu hapa mkinipeleka 6 billion mimi bado mnanipa ukakasi kwamba hili jengo 6 billion, na ndio maana mpaka sasa hivi mko katika negotiation katika huo mkataba. Na sisi wote ni serikali. Are we moving? Tunakwenda? Architect, tunakwenda? SumaJKT, tunakwenda
Sawa. Hapo nadhani tukisema tubaki kwenye ile price ya 3 billion, honestly katika huu mradi kuna change of design lazima ifanyike, kwa sababu kwa hii design hatutaweza kuimplement.
kwa hii design. Of course mwana design ni nzuri. Sawa? Of course mwana design nzuri. Lakini bado shida yangu mimi unit price per kilometer bado iko juu. Na nyinyi wote ni watu wa serikali. Maana nimeamua kuongea lugha ya kwenu nyewe ya kiinjinia. Nimetoka katika lugha ya kwangu mimi ya kisiasa siasa na lugha ya kiuchumi uchumi. Naongea lugha ya kwenu nyewe ya kiinjinia. Bado hii 6 point nani kwa hapa jengo hili japo ndio zuri itakuwa limekamilika, bado iko juu. Tena hapa tunazungumza kikosi SumaJKT.
Tunazungumzia TBA ndio consultant. Au wewe TBA naye zingine tena gharama lako zina inflate na huko na zingine nani? Maana yake wakati mwingine TBA ndio consultant. Alafu kuna ile mipango yenu ya kiundani undani ile. Mnasema mtu designer, sio hapa ilipo hiyo. Consultant atalipwa 10% ya mradi. Kwa hiyo hata mradi ukiongezeka gharama, manake na consultant gharama yake inafanyaje? Inaongezeka. Bila kuelewa kwamba hayo mafuta ya client wenu, ambao client ni nyinyi wenyewe, serikali yenyewe, yakoje? Maana gharama za mradi zikiongezeka, kama mmepegi mfano 5%, 8%, 10%, 12%, ina maana gharama za mradi zikiongezeka na gharama ya consultant inafanyaje? Inaongezeka by default. Sasa inawezekana hapo mkawa ninapata kigugumizi. Na sijajua hiyo sasa hivi katika radi zenu, sijui consultant sijui how many percent.
9%.
Haya, 9%. 6 billion. 9% of 6 billion. Unazungumza sio chini karibuni milioni mia ngapi? Milioni 600, milioni 500, milioni 600. Sasa wewe TBA unataka usimamie jengo hili kwa milioni 600. Na SumaJKT ajenge kwa hiyo nani? A total cost hii maana yake 6 ni exclude au including?
Including.
Haijumuishi. Kwa hiyo maana yake unazungumza 6.6 billion. Maana yake wewe TBA unatengeneza biashara na huyu SumaJKT anatengeneza biashara. Ahadi ya Mheshimiwa Rais kujenga hospitali ya Uhuru imefeli. Watu waliomuona rais anatangaza kwamba ninajenga hospitali ya Uhuru, maana yake obvious wataalamu na viongozi tumeshindwa kutekeleza. Ina maana ndio definition yake. Kama 9%, 9% ukipegi hapo, maana yake unazungumza zaidi ya shilingi milioni 500 plus. Na huyu anataka bilioni ngapi? Bilioni 6.1. Jumla bilioni 6 point ngapi? Point 7. Hapo hujazungumza variations zitakazojitokeza wakati wa mradi. Unazungumza almost 7 billion. Rais ameshatoa hapa na kuwatangazia watu kwamba anajenga hospitali ya Uhuru. Ametoa kingilambago cha kwanza, akaongeza tena, imefika 3 bilioni, alafu ujenzi unakuja 7 bilioni. Maanake ajenda ya Mheshimiwa Rais aliwaambia watu tunavunja siku ya Uhuru na gharama zingine pesa zilizotoka Bharti Airtel kuja huku, manake zote hazijazaa lile kusudio la Mheshimiwa Rais. Na hapo ana challenge kwamba kama ametoa sehemu zingine 1.5 bilioni, leo structure tunaziona majengo mazuri yamesimama na watu wanaweza kaa kutibiwa, na inawezekana akaenda kuzindua si muda mrefu hospitali mojawapo kati ya zile 67 iliyojengwa ndani ya miezi 6 kwa 1.5 bilioni, angalau first ujenzi wa awamu ya kwanza. Leo hapa ameona ametoa 6 bilioni, 3 bilioni, bado hakuna chochote kinachoitwa Uhuru Hospital. Jamani wataalamu, si mmenielewa? Inawezekana tunaongea lugha nini tofauti. Hiyo mimi ndio hoja yangu, na nyinyi wote ni serikali. Sawa? Angekuwa mtu mmoja huko sengine anaitwa Pateli au nani, tukasema hapa huyu anakuja kutengeneza nini? Biashara ya fedha. Ninyi ndiyo kikosi cha ujenzi kinatengeneza kazi, fedha. Ninyi kwa sababu kuna shughuli za supervision taka, lakini hii cost bado ni kubwa. Na kwa sababu tayari tuna bilioni 3 na nataka kwamba uonekane kwamba Uhuru Hospital tayari iko hapa. Umeelewa mkubwa? Mimi hapa nazungumza lugha rahisi nyepesi kabisa. Yaani mimi ni yangu nini? Katika ile yangu bilioni 3 nitaka nione kitu hapa kivaje kimesimama. Na wewe TBA ndio unafahamu. Tulipewa bilioni 1 pale. Ujenzi wa nani? Sawa? Tulibishana kama hivi hivi. Lakini kasema mimi bilioni 1 nataka nione gorofa limefaje? Limesimama la bilioni 1, nione limesimama. Hata kulikuwa na slight variation na kila mtu akija anakuta gorofa kweli la TAMISEMI ndio pekee katika mji wa Serengeti limesimama. Piga makofi tafadhali. Ndio maana nawaambia sasa kule nimetengeneza gorofa la bilioni 1 nika plus kidogo. Hapa ninapewa bilioni 3 alafu nyinyi hapa bilioni 3 nini? Halishi. Sawa SumaJKT? Na hii ni trust kubwa kupewa nyinyi kazi. Mimi nilitarajia kwa sababu ni kikosi cha jeshi kitakuja hapa kingefanya vurugu ya kutosha, mambo yanafaje? Yanakwenda. Lengo kubwa ni ajenda ya Mheshimiwa Rais. Kwa maana yake tuna maana kama nini? Tunamwona rais bado haja nani? Ni ajenda ya Mheshimiwa Rais, hakuna yote. Ni mara kadhaa anakuja kwa sababu najua hili ni jambo la Mheshimiwa Rais, lazima litekelezwe.
Mimi nilitarajia SumaJKT na watu wenu wote vijana wale nini wanakuja hapa, piga mwene kubeba tofali, mwene kufanya nini, kazi iende, hospitali ya Uhuru ionekane imesimama. Na nyinyi TBA wale vijana wenu wote ambao wako field wako wote wanakuja hapa. Field yao yote wanakuja kufanya wapi? Uhuru Hospital. Wote wanaweka kambi hapa. Anakuja hapa kujifunza tokea kazi inaanza chini, geological analysis ilivyofanyika mpaka kazi inaisha. Kitoka hapa ameshakuwa kabisa ana uwezo mkubwa wa kusimamia kazi. Sasa mkiweka hizi gharama maana yake nini? Tunakwamisha huu mradi. Sawa jamani? Na mimi huu mradi sitaki nione kwamba mradi unaishia hivi katika mashimo. Nataka mradi uifaje? Uishe. Mimi niwaagize wataalamu, kakaeni chini mtafakari jinsi gani tutafaa tutajenga hiyo hospitali. Sawa? Lakini kwa staili hii hatuwezi nini? Hatuwezi kuijenga hii hospitali kwa staili hii. Angalau tungekuwa hatuna fedha. Lakini fedha tunayo 3 bilioni. Kwa hiyo niseme okay, haya ni mambo ya kitaalamu. Unaweza kusema Jaffa anazungumza mambo ya kitaalamu, lakini nazungumza kwa facts za nani. Haya mambo kakaeni mtafakari tena nini kifanyike hili jengo liweze nini? Kujengwa. Sawa? Nini kifanyike? Na kama geological analysis mlioifanya, na kama hili jengo linasema kwamba je litaishia first floor au inaweza ikaenda floor ngapi juu kutokana na hiyo analysis mlioifanya na design mlioiweka katika hiyo foundation yenu hiyo, jengo linaweza likabeba nini? Hiyo mtatafakari nini? Sawa? Hiyo mtatafakari nini? Lakini mimi ninachotaka nini? 3 bilioni nikute kitu kimekamilika hapa. Kwa sababu sina pesa nyingine hiyo, au serikali haina pesa nyingine ya hata hiyo, manake ni pesa iliyotoka awamu mbili kwa jengo la kujenga hospitali hii. Na itakuwa jambo la ajabu leo ende kule, uende kule Nyang'hwale, uende kule Kyerwa ndani kule. Watu wamepata hospitali kwa 1.5 bilioni. Hapa 3 bilioni imeshindwa kupatikana hospitali, na wataalamu wote waliokuwepo wako hapa hapa. Haiwezekani. Kwa hiyo wataalamu mkakae mtafakari katika hizi design yenu. Sawa? Ujenzi na kudesign, katafakarini nini kifanyike hapa. Hayo mashimo yanaendelea, nini kifanyike? Jengo hilo liweje? Lakini tupate kitu nini kinachohesabika kwamba hapa Uhuru Hospitali tumeipata. Sawa engineer?
Sawa, na kwa sababu tulikuwa hatujamaliza negotiation na tumeshapata maoni yako, sisi wataalamu SUMA na wataalamu TBA tutakaa chini, tutaangalia kuendana na hiyo budget yako iliyo na design.
Sio bajeti yangu, bajeti ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sababu ndio alitoa hii fedha hii.
Ndio mheshimiwa.
Sisi wengine ni vibarua tunakuja kufuatilia ile fedha ya Mheshimiwa Rais inaendaje endaje kuwapatia wananchi wake huduma hapa. Basi yule mzee umemuona yule ndio mwenyekiti wa kijiji cha hapa. Mimi mwenyekiti pekee Tanzania anaolinda Ikulu ya Tanzania. Hakuna mwingine sasa hivi.
Kwa hiyo tutakaa chini, tutaangalia ni jinsi gani tutafikia mwafaka wa kuimplement hii project hadi tupate lile lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa, alafu tutawasilisha. Nadhani hatutashinda.
Sawa, mimi nafikiri nini mkalifanyia ile kwa nani? Kwa sababu hapa naomba niwaambie, hapa nawaambia hii hospitali ni hospitali ya Mheshimiwa nani? Rais, mapenzi yake kwa wananchi wake. Ikishindwa kujenga manake watu wameshindwa na vyombo vya serikali vimeshindwa kuimplement juhudi ya Mheshimiwa Rais. Ndio definition yake. Ndio maana yake. Sawa jamani?
Sawa.
Na ndio maana nikasema siku ile kwamba majengo haya ipewe taasisi za serikali kwa lengo nini? Kwa sababu wao wanajua kwamba mission ni vision ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha kuna kuwepo Uhuru nini? Hospital. Na ndio maana nikwambia TBA hata hiyo 10 na 9% huwezi kuweka 9% hapa wewe. Eze nani? Kwa sababu hii ni mtoto wako mwenyewe. Ukiweka 9% manake unaanza kunegotiate kwamba hapo itakuwaje kuwaje? Mambo yatakuwa hayaendi. Kamwambie nani? Mtendaji mkuu. Sawa? Hey, hapa ukiweka hizo formula zenu za 9%, hii ni hospitali ya Mheshimiwa nani? Rais. Na mimi naomba niwaambie, mimi nimejivua kama waziri wake. Kazi yangu mimi nataka jengo la Mheshimiwa Rais nini? Likamilike. Nyinyi mkisema hamwezi, naomba mniambie kwamba nyinyi hamwezi. Nyinyi wote mkisema hamwezi, semeni nini? Hamwezi. Baada ya kudeclare nyinyi hamwezi, mimi nitakuja na 3 bilioni nije kujenga mimi kama Jaffa, niseme taasisi zote za serikali nini zimeshindwa kujenga hospitali ya Uhuru kwa 3 bilioni. Nitakuja mwenyewe kuja kujenga. Kama mkideclare nyinyi kwamba hamwezi kujenga hii, mimi nitakuja kusimama mwenyewe hapa Tutakuja kujenga hii hospitali. Chamwino oye!
Oye.
Niwashukuru sana jamani.